Mafans mko poa, mko freshi, mko tayari, tunataka ku hata ujue wimbo yani.
Tuko poa. Tuko freshi. Aya. Mi si millennial mzee. Mi ni Gen Z.
Ai. Hizo ngoma zingine za kujua tu, common sense. Mabeshte mko poa, tuko poa, mko freshi, mko tayari.
Mi sikuwa nasikiza hizo ngoma sana by the way. Mi nilikuwa mtoto. I was just a kid.
Kwani hujui Isa? Na Isa ni mdeadly. Isa alidedi.
Hata simjui Isa ni nani. Isa ni nani?
Hujui Isa? Fuck, wewe ni waste kwa Kenya. Hadi kuna barabara inatengenezwa inataka kunemiwa Isa. Sakaja alisema hivyo.
Ah.
Isa ni mdeadly, alikufa lakini. Alikufa kitambo huko 2000 and
Sasa mbona tunatengeneza barabara kwa jina yake?
Kenyatta.
Kenyatta alikuwa icon.
Ai, hata huyu ni Buda, Isa.
Oh, si icon.
Buda, ajua kwanza Isa alikufa kwa mdogo.
Mwimbaji. Oh, unajua wasanii wanateseka hii Kenya.
Wewe ndio unadharau wasanii. Sasa ndo nakwambia ndio maana tunafaa kuname barabara. Hii barabara inafaa kuitwa nani?
Diamond Platnumz.
Ah, wacha ujinga. Diamond Platnumz. Sasa wewe ndio unapuuza watu. Wewe unapuuza wasanii wa Kenya eh. Hii inafaa kuitwa kama Willy Paul.
Otile Brown.
Eh. Otile Brown Road. Uko street gani?
Kuja hapa Otile.
Ukuja. Uko street gani uko town? Niko hapa Kapoze. Niko hapa Kapoze.
Poze.
Niko Kapoze.
Kuja hapa Poze.
Niko hapa Kapoze. Unajua street ya Poze? Eh, kama huko.
Kuja huku.
Street ya Poze inakaa tu kwa Inange. Ya Poze.
Hapo kutajaa chips funga.
Ya Poze. Ya Poze ni kaa tu kwa Inange yani.
Kwa nani? Lakini pia itakaa weird. Si ndio? Kama wasanii wangekuwa wanapewa heshima.
Bidhaa zaidi kwa kuna na barabara. Si lazima ikuwa tu politics ati hiyo Tom Mboya Street.
Wasanii wangekuwa wanapewa heshima design hiyo na barabara zinanemiwa.
Inafaa inakuwa on.
Lakini ingedonja, lakini majina zingine si.
Kile majina zingine zi.
Kuja hapo kwa Odi.
Kuja.
Niko hapo kwa Odi wa Murang'a.
Acha ujinga. Acha ujinga. Eh. Lakini bedhe zafaa kuweko.
Lakini kuna wasanii wengine ni mazee.
Azifu.
Mnafu.
Ah ah.
Kuna wale hata kama tunaambiwa support local talent.
Kuna wengine wana force.
We.
Bedhe kuna wengine hata mimi sijui. Alafu funny thing ati unajua hii ndo tablet leo. Hii ndo tablet.
Oh, naona kushangaa mbona uko nayo.
Ni kitabu si ya kuandika notes. Ni ziko hapo sasa kuwapee maoni ya watu.
Oh.
Nimeandika pa maoni.
Ulisomea journalism, si ndio?
Nimesoma, hii nimesoma miaka mingi, lakini sikumaliza. Nishapata skills sasa.
Tunaelewa hali.
Ukishapata skills unafanya nini shule?
Lakini mimi nakwambia saa zingine mimi niko fresh mazee.
Uko fresh lakini? Lakini Pablo, you are wicked. Weni weche ngome hilo yako utageuka shetani ndugu yangu.
Imefanya nini tena?
Bwana tuna agree tupatane saa 5 na kupigia saa 6 unasema unaamka.
Kai. Oro nililala kuchelewa. Sona nililala saa 10 na kitu.
Ai, hata kama bro, you are wicked. Hii roho yako utageuka shetani wewe.
Haki ya Mungu si hivyo.
Utageuka shetani.
Sona hiyo time ulinipigia.
Bwana unaandika
Ndo nilikuwa nasema kai. Kaoga mbio mbio nikatoka.
hujaoga.
Haki ya Mungu.
Umeoga?
Nanuka marashi mzee.
Marashi mbona umeoga?
Ninuse.
Waislamu wapenda kutupima. Waislamu we, marashi maanishi umeoga.
Nanuka sabuni. Unajua tupakangi mafuta sisi.
Unajipaka down.
Tunajipaka sabuni. Unajua ile singo ya bara, ukitoka kuoga kwa mto, unachukua sabuni.
Oh, unachukua sabuni unajipaka ndo siparare.
Ndio usiparare. Hiyo ilikuwa mazee.
Fala fala fala. But all time, all time. Hata mimi ushipiga dufu mpara ro.
Eh?
Ushipiga dufu mpara ro. Ama ujue nini ya?
Hiyo ni sijui nini.
Dufu mpara ro. Ile unaenda kuswim kwa lake, kwa damu hivi. Kwa nimesema.
Oh, hiyo nishawahi.
Ushai dufu mpara ro. Wapi sasa coast iko? Ama tu sasa hiyo ndio dufu mpara ro.
Coast ni beach. Hapana, Coast sijaogelea kwa lake. Coast kuna lake.
Hata kuna lake. Ndio nakuuliza, Mombasa kuna lake?
Lakini kuna river.
River iko. Sasa mshai dufu kwa dufu mpara ro.
Ni bara. Huko ushago kwa mama.
Oh, ushago kwenye na wapi?
Ushago kwa mama ni Homa Bay, kwa mzae ni Murang'a.
Na wewe ni mcoast aje?
Hata mimi nawashangaa. Hakuna kitu kama mcoast.
Ni Homa Bay.
Mcoast ni
Unajua mcoast mtu amezaliwa huko coast.
mimi nimezaliwa Coast eh.
Eh.
Huko si ndo nimezaliwa.
Na ni Mswahili.
Oh, na huko ndo ni
Coast ni kwa Waswahili. Eh.
kwa Mijikenda, so hakuna kitu kama mcoast.
Sasa babako ni mamako ni Muhoma ni Muwesta. Mamako ni Mluya.
Mamangu si Mluya, Mjaluo.
Oh, ni? Mamako ni mja. Ndio maana unakuanga mweusi.
Ni mazee. Mimi ningekuwa light skin.
Unashangaa ai mcoast.
Unajua babangu ni light skin. Babangu ni mweupe, hata wewe ni mweusi. Babangu ni mweupe.
Eh, mimi ni mweusi. Kwa watu weusi ni nilifaa mingi. Ni wacha ujinga.
Wewe ni mweusi. Babangu ni light skin mzee.
Wacha ujinga.
Haki ya Mungu. Kwetu mamangu na mimi peke yake ndio weusi kwetu.
Onyi wawili. Kwa mko wangapi?
Mimi, mamangu, babangu, mamangu mdogo.
Eh, una nataka watoto siblings.
Niko na madada wawili wadogo.
Wawili. Wadogo. Oh, wewe ndo first born. Wewe ni akili yako ndo first born.
Kitegemeo.
Wewe ndio first born.
Mimi ndo kitegemeo.
Brother, hata wewe ndo first born. Eh, kila ndo first.
Mbona unanijudge?
Eh, akili hapana. Eh.
Mimi ndo the first born, the only boy.
Wewe hata mimi brother ndo first born. Eh, lakini kukua first born ni kazi ngumu.
Unajua kila mtu anataka tu succeed tu. Wewe ndo.
Wewe ndo tegemeo, wewe ndo hope. Eh, kukua first born ni ngumu shit. Eh, kuna pressure ya kuomoka kama kwenye umetoka from a poor background. Kwenye umepata kwa nisikia poor background inatoka kutoka uzaliwe mpaka 30. Kishafika 30 wewe ndo background.
Wewe ndo background.
Wewe ndo background sasa. Usiseme umetoka from a poor background, you are the background.
Ah.
Eh, kutoka from a poor background.
Mi nashukuru Mungu. Sijazaliwa from that kind of situation.
Si kutafu.
Mimi ni hapo middle class.
Sasa nikuulize, mse ametoka from a poor background ama mse ametoka from rich family?
Middle class.
Nani anakuwa na pressure ya kuomoka?
Poor background.
Juu ya?
Hana kile huyo rich kid ako nayo.
Na rich kid ako na ile pressure ya sitaki kuwa poor juu kwetu kila mtu ni tajiri.
Haizi kuwa wewe seme kwa wewe sema mimi ni babako.
Mm. Eh.
Sawa?
Eh.
Mimi niko na do. Sitaruhusu uteseke na mimi niko na do, mbona?
Pesa ya baba ai.
Sasa ndio hivyo.
Wewe uko pesa ya babako. Pesa si wewe, pesa ni yako si yangu.
Lazima kwani pesa yangu ni yako.
Ah ah. Yako ni yako, yangu ni yangu.
Aya.
Ujipata si kwa ni mabola lakini msetu anakaa hivi hivi tu yani.
Mimi sijawahi. Mimi nishaikuwa na mimi niko na mabeshte ma rich kid.
Babake anamwambia mimi nakulipia school fees everything.
Baba wanawekwa vizuri mzee. Hata mimi nasema mimi ndo maskini.
Lakini unajua pesa ya mzazi si yako. Wewe ni maskini si ati nini. Pesa ya mzazi si yako.
Ipo siku, ipo siku.
Sasa nani oh, you ni broke, not poor.
Ipo siku. Yeah.
Sasa
Broke with class.
uko na standards, uko na standards.
Broke ya broke. Broke ya si ya si
Bado huna pesa, acha mambo ati broke ya broke.
do, mimi niko na do lakini si shida ni amount.
Ina make sense. Shida ndio amount.
Shida ni amount man.
Lakini ndio uko nayo.
Do ziko.
Oh.
Pesa ziko. Shida hapo kwa kuhesabu.
Ah, mimi naona kama mse nini ndio anafaa kuwa na pressure. Ako na pressure most. Mse tajiri. Yeah. Oh boy. Imagine wewe ni jamaa. Baby sasa sister yako mkubwa kwa US. Ako fiti sana. Brother yako sasa baby second born. Ako daktari tu mahali hivi. Sasa kuna yeye ndo unasoma kampo. Unataka kuanguka hata.
Nawapigia simu.
Unataka hata kuanguka. Eh, wewe lazima work hard ndo ufikie status zao.
Aya.
Sikuwa ndo unaangusha family.
Mi so na kwa familia lazima kuna kale kajamaa kamoja. Yaani afati seme mkondo hiyo familia.
Uko na Kiswahili sanifu. Umesema mamako ni? Si Mluya? Eh, Kiswahili mkondo.
Azi hiyo njia.
Eh, lazima ukue.
Kuna ule kale kamtu kamoja tu akapata njia ya familia.
Sasa unataka kuwa huyo.
Mi
Sasa bro, wewe ndo poa kwenyu.
As in, mi si poor, as in, mi kile najaribu kusema
Eh. Mm. Wewe ni?
mi si, okay, tunaongelea mambo ya nini? Tunaongelea mambo ya poa.
Tunaongelea kwa mpaka unasahau.
Tunaongelea
Msee ako na pressure ya kuwa tajiri.
ndo
Ni youth mgani?
nakwambia sona kama tuseme nichukue example kama gani?
Tuseme mimi kwetu watu wamesomea kompyuta. Okay, kwetu watu wamesomea kompyuta. Alafu mimi nipelekwe campus nisomee kompyuta bado. Hiyo kitu haitanibamba.
Sasa hiyo ni pia pressure ya family.
Eh, si nakwambia haitanibamba. So kila mtu anataka afanye hiyo juu wako na connection, wako na nini.
Ehe. Yeah.
Si unaona? Lakini sasa mimi sitaki, mimi nataka nijaribu kitu ingine. Ambao hata kama nitakuwa maskini, sitakuwa status ya familia yangu, lakini nafanya kitu different. Unaona?
Ina make sense lakini ai unaweza risk. Okay, risk.
Mi ni risk taker mzee.
Eh, risk, wewe ni risk taker. Unaweza ambiwa yani somea kitu kwa bilionea wa family ama urisk, unataka tu kurisk.
Mimi hapana, mimi sitaki. Na sinafanya kitu nataka. Unajua wewe unafanya kitu umeambiwa, hata interest haiko huko.
But then ndo maana but pia wazazi bika niko they take time convince mamangu anataka kufanya journalism.
Kwani alikuwa anataka kufanya tourism?
Ah, ah, acha ujinga.
Wazee kuna watu mpaka sasa wanasomea tourism.
Acha kucheka man, because
Niulize, how many game parks and national reserves are there in Kenya?
atenda majuu, atenda majuu maybe Dubai au ndo wanatema ma nini?
Ai.
Wanatema masimba.
Ah, ah, ah. Watu wa tourism what? Hao ndo wako jobless huko.
Watu
Hao watu wa tourism ndo hao ni watu wanaepa maths.
lakini ukisomea course tena si angalia kile unasomea bwana, lakini
Hao wanaepa maths. Hawataki hesabu. Unajua tourism wasomeangi hesabu?
hakuna hesabu.
Hakuna.
Lakini pia ukisomea course fikiria. Acha kwa tupe hawa mafresh wamekuja. Just but juzi nilikuwa Nakuru. Sasa nikitoka Nakuru nikikamo hapo nyuma yao kuna watu wamemaliza tu high school juzi yani. Mademo, walikuwa mademo wawili. So walikuwa wanakuja kutafuta chuo, kwa guess kutafuta admission nini nini hizo, alafu ndo September wa join I guess. Kitu kaa hiyo. So walikuwa shinda akisema, mimi nataka kufanya course hii. Yaani bado haja decide yani. Wanapeana tu course wanataka kufanya. Ati hapa nifanye nursing. Nashangaa, yaani umetoka kwenye ushago hata bado hujui kile unataka kufanya. Na guy, watu by the ukikuja kuchagua course tafadhali.
Hawana goals. Usikia hata mimi sikuwa najua kile nataka kufanya.
Si ndio ulichaguliwa na mzazi? Si ndio maana mamako alijua wewe.
Hata nikaacha.
Mamako alijua wewe uko na mchezo.
Mimi niliambia mama zee we.
Bwana kuja kuchagua course, usichukue course tu ati juu course inachaguliwa.
Okay, mi hiyo course naipenda juu mi napendanga anything related to computers. Lakini kuisomea sasa ndo shida. Nimesomea miaka hata nikasema hii mtihani ya mwisho nikifanya, but then nilipata distinction.
Wallahi.
Ai ai.
Ulikuwa umejituma hivyo. Si ungeendelea umalize.
Kujituma wapi?
Si ungeendelea umalize.
Hata sikufanya, hata sikupeana project. Nashangaa hiyo distinction imetoka wapi.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Acha.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Watu wa NEC watanifuata.
Eh! Ai, ulikuwa unasoma shule gani?
Haki ya Mungu. Ah, siwezi isema.
Lecturer ni mwanamke. Lecturer si dem. Ai.
HOD ndio dem. Lakini nakwambia mi hiyo shule mi nilijua from the start hauwezi fail.
Ai.
Hauwezi. Hauwezi niambia
College kufail na unataka.
kuna celeb moja tuko daro moja naye I attend class, niambia napata distinction aje.
Anapita tu juu ya connections.
Anapita tu. Ai. Hakuna cha connection. Hiyo shule iko mboka. Unajua shule private, hiyo shule private haitakangi jina mbaya, ati shule ina fail.
Oh, by the way. Oh, ati inaanguka nini?
Ah.
Kumbe Pablo ukwangi mwerevu.
Nakwanga mwerevu.
Ah, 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 ni shule inakubeba.
Guy. He.
Wewe ni shule inakubeba.
He, mimi tangu sem 1 sijaipata refer ama nani.
Ukwangi mwerevu. Hautapata, si shule itaki kuaibika.
Hata si hizo ni internal exams, mimi naongelea external. External unajua ni zile results zinaachiliwa nje. Mtu akitaka kuja hiyo shule anasema hii shule napita.
Si shule inapita.
Ah.
Oh, ndio maana wana nini? Eh, watu wakifanya kosa wakuja kufanya nini? Kuna best yangu fulani. Mzazi wake alikuwa anamwambia afanye IT, kaa tu wewe. Jamaa hataki, anataka kufanya sports. To sports nini?
Wazee hata hiyo iko marketable.
Alikuwa anataka kufanya sports, just kwa sports teacher, kitu kaa hiyo. Just sijui jina fiti.
Coach.
Si coach, sijui kama ni coach ama teacher. Lakini ni sports tu, iko na mambo tu na sports.
Si sports teacher ni coach.
Kisa iko si tu.
Sawa. Sawa, sports teacher.
Sports teacher. So mzazi wake hadi inafika mahali anampea pressure. Kama hutaki kufanya hii course ukae kwangu.
Bana wazazi unapea watu hii pressure.
Mazee si.
Hata si unapea vijana pressure. Bana mimi mamangu bidhaa kama nimwambia nataka kufanya journalism.
Mamako alikuwa anataka kufanya nini by the way?
Mamangu alikuwa anataka nifanye electrical engineering.
Hai, hapo ungetoboa.
Singetoboa.
Hai.
Mimi no kitu nilikuwa nafanya nifanye hivyo.
Hizo masupu ziko huko.
Kitu mimi ni mwerevu.
Mimi kuna mori wangu tulikuwa tunasoma nao dare moja. Alikuwa anafanya electrical akiingia shuleni. Ai. Oh, nafikiri term iliisha.
Ilikuisha?
Ai, aka change course.
Aka nini? Aka change.
Akaingia daro yetu.
Sasa ndo nilikuwa nafanyanga makosa ndo wafurahisha watu. Mimi mamangu alikuwa ananiconvince juu mimi hiyo time siku ajua mimi nilikuwa na yoga pia.
Mm.
Nilikuwa nataka mahasu za hiyo electrical nini nini.
Mm.
Sasa akaniambia, wewe si naona wewe unapenda mambo ya stima sana. Naambia hata kama napenda man, mimi sitaki kufanya kitu kaa hii ati kwa maisha yangu yani.
We, naomba nijitoe. Naomba nijitoe.
Ati sasa journalism ni kuhusu nini?
Hiyo sitaki kufa hivyo.
Ati
Nipigwe shock.
journalism ni kuhusu nini? Mpaka unamconvince yani. Mamangu tu ibidi, lakini mamangu uzuri ananga pressure.
Mm.
Naambia mtu wewe umekuwa mtu mkubwa. You can make your own decision. Wazazi pia, lakini saizi wazazi wako on. Saizi
Nimetulia. Hata mimi saa zingine nampanganga mamangu namwambia tulia.
wazazi siku hizi hawana mambo yani. Ati hiyo pressure ya nini nini?
Mm.
Hawananga. Wewe umekuwa mkubwa, you can make your own decision. You can make your own.
Lakini mimi saa zingine lakini mimi nashukuru niko na wazazi bado. We.
Yo.
Saa zingine hata naweza kuwa down chini niseme sasa nitampigia nani kidogo maza ting ting, ah, zi anatuma tu na cheki he
Masaa. Maza unamtoanisha. M-Pesa iko on.
haya.
Bidhaa wazazi wanakuanga wazazi. Kwanza respect to all the mothers man. Guy.
Mazee mimi mamangu saa zingine ananiokoleanga mpaka anasema kai, kwani Mungu amemtuma?
Respect to all the mothers. But saizi as you refer me as Baba JR. Sio kiniongelesha hivi ndugu yangu.
Sawa sawa Bajari.
Hmm? Refer me as Baba?
So badilisha nani yako, ita Baba JR. Hiyo ni idea by the way.
Peleka ujinga wako huko.
Sasa social media yako.
Peleka ujinga huko. Hiyo tunapea hiyo idea sasa kaa nayo. Hiyo unapeananga.
So na username ita Baba JR.
Oh. Mm. Mhm.
Hapo kwa name eka future WC.
Ah, mimi huwezi niconvince hapana. Hapana.
Aleta donjo.
Hapana, hapana. Sasa refer me as Baba J. Acha nakwambia wazazi wanapitia, wamama. Madem.
Au mama madem.
Madem akienda kuzaa.
Oh.
Madem akienda kuzaa sasa.
Eh.
Madem akienda kutransform kwa mama.
Ah.
Wanakapitia. Fuck.
Nini nini mimi sijui.
Yo. Ai. Cheki. Ile siku itafika, usitaki kuingia labor ward. Usitaki kuingia hiyo room.
Ah, sasa tamani.
Utakuwa traumatized.
Hata nishaiona kwa YouTube.
Mm.
Huwa naangaliaga vitu zingine weird YouTube saa zingine. Nilionanga mamadhe wakizaa paka mafi.
Bana, sio nakushow. Wanakapitia.
Wanatoka paka mafi mzee.
Kwanza before ifike hiyo time juu sasa hiyo time of labor unataka kupigwa pigwa measurements ni nini, sio time ina wako na severe pain yani.
Mm. Mm.
So hii time yote anasikia tu akizunguka huko tu juu uchungu tu yani.
Mm.
Yaani hiyo tu room ni manduru tu yani unasikia. Yaani unafikia huko mpaka unashangaa huko ni wapi kwani bro, watu wanakapitia.
Kutoa mtoto mzima we.
Unaona wadem wanakapitia.
Na lakini
Man, alafu unakuja unaacha mtoto wako yani. Guy. Yaani wanaume wana utu. Kuna hii challenge iko sikia ya TikTok ya deadbeat father.
deadbeat. Mm.
Ai man. Mwanaume bado ukiacha mbegu yako man, tafuta mbegu yako. Si ati nini, wewe tu lea. Wewe si ukienda kufanya ngono si ulikuwa unajua consequence. Wewe lea.
Mimi acha ni confess. Confession time. Mimi kuna siku manzi nilikuwa naenda Mombasa. Ilikuwa lini? Ilikuwa last month. Nilikuwa nasafiri naenda Mombasa. Nikapigiwa nilikuwa kwa gari. Nikapigiwa simu. Nilikuwa naenda tao hiyo time. Nikapigiwa simu. Mambo ni manzi fulani alinipigia. Poa. Waitwa Pablo? Nikamwambia mimi ni kazi ni acha niseme Ann. Niite huyu manzi Ann.
Muite tu jina yake, kwani kuna noma?
Ah, zi.
Oh.
Mimi ni kazi ya Ann. Mshailala naye? Nikamwambia
Eh.
Meza gani?
Ambia niambie tu juu ana kona mimba. Woi! Guy, nikwambia acha jokes.
Alafu
Ni ukweli. Ako na mimba ya miaka ngapi? Ah. Acha nikuje. Acha hizo bwana.
Uridi nyandovu. Uridi nyandovu mzee. Ilikuwa na miaka ngapi?
Acha nikunywe juice.
Ilikuwa mimba ilikuwa na miaka ngapi? Uridi nyandovu mzee. Mna bakadi wa dynamos. Miaka
Ilikuwa na mimba ya miezi 8. Ai, hata nikajua miezi 8.
ati miezi? Ai.
Ah, mimi nikajua hiyo si yangu.
Ni uongo. Ni jaba hiyo.
Juu hata tumejuana tu miezi 2.
Miezi mbili. Miezi mbili mimba miezi 8. Wataka kuwekelea.
Juu si ni December. Na hiyo mimba ni ya miezi 8.
Siku dem ndo mwenye anafikiria.
Ah, si huyo. Plus hata si mimba. Mimi nilimwambia ai, si mimi. Juu si tumejuana miezi 2. Yeye ako na mimba miezi 8.
Sasa ukaruka.
Nikamwambia sikuruka hata hakuwa na mimba.
Alikuwa anakuprank.
Alikuwa ananipima.
Lakini by the way, cheki by the way.
Si nilimwona nikamwambia mimba gani ulikuwa na?
Tuongee tu ukweli yani. Wewe jamaa ukipeana mimba man, wewe shughulikia tu. Hata kama yuko ti financial stable yani.
Mimi by the way sikupanic juu nilijua mimi hata nilikuwa tayari akizaliwa hivi DNA.
Ng'ang'ana. DNA.
Hatutaki jokes.
Hii Nairobi lazima ufanye DNA shit.
Aya, unaweza weka mtoto wa mtu ukamwambia, "He, si wangu."
Ai. Ai, utalea, utalea.
Aya, enda, enda, rudi kwa mamako.
Ai, ai. Huko umesikia story?
Ah, sorry guys.
Kuna boys fulani ni mjamaa. So jamaa kuna watoto wangapi? Wawili. So alikuwa na watoto wawili.
Ako na watu wangapi? Wawili.
Acha ujinga. Alikuwa na watoto wangapi? Wawili.
Wawili.
Sasa alikuwa na side chick.
Ah.
Oh, so side chick akafika mahali side chick akapata ball. So akaanza kumwambia ati mimi kama utashughulikia hii ball, mimi naenda kuambia bibi yako. So jamaa ako na stress yani, hizi ni gani maana mnaanza sasa. Sasa akaenda tu kama tu acha ni mimi tuko official tu yangu safi, mimi tu kwa bibi nimwambie ni aje? Ah, ni nyuma nje. Na nikaa niliuma na uchungu. Sasa akaenda kumwambia mi kuna nani, kuna dem sijui nini, niko na side chick na kuna ball na anasema atakwambia.
Side chick. Ngoja, huyo manzi yake alikuwa na mtoto?
Manzi ako na watoto wawili, ni bibi yake actually.
Oh, bibi yake ako na watoto wawili.
Ako na watoto wawili. So ako na side chick, ako na ball.
Na bado side chick ako na mimba. Oh.
So akaenda kumshow, mi kuliko side chick akuja kuambia, mimi na prefer tu ujue from me. So bibi yake analia. Huyu jamaa anashangaa analia jioni, analia juu ako heartbroken ama rada. Sasa bibi yake na sasa bibi yake anawatupia story. Bibi yake anashangaa anafaa kuchachisha amwambie ulifanya makosa kunicheat ama amshow hata watoto wawili si wako, juu watoto wawili si wake.
Atoke.
Juu jamaa ni infertile.
Ah. Ah.
Huyu jamaa ni infertile. Hata watoto wawili wenye wako nao si wake. Sasa anashangaa si sasa mtu ako infertile mimba inakuaje?
Hata hiyo mimba si yake. Kai.
Sasa bibi anajua huyu boys ni infertile. Haizi peana ball. Juu watoto wawili si wake. So anashangaa nitamwambia watoto wawili si wake ama nitamwambia aje, ndio anashangaa. Watu wanalia watoto wenyewe.
Hey, by the way, nafaa tupime. Nitaenda kupima kama niko fertile.
Utapimaje?
Sikaona kwa hospitali tu. Unaambia unyonge.
Ujinga.
Haya, mwaga hapo.
Ujinga.
Walai kuna vile wanaweza jua.
Kuna story nilikuwa nacheki ya si nime on my book.
Ama hawezi jua.
Kuna upeana mimba ujue. Lakini siwezi usipeane mimba saa hii utaumia.
We.
So kuna story nilikuwa nacheki ya.
Sasa atakuja kuteseka huku.
Utateseka, utalala njaa kama unainama.
Haya, acha tu. Mimi sina mangi.
Lakini unapenda kula. Sasa tena huwezi inama. Kuna jamaa kwa hapa hivi alikuwa anauliza advice. So amekuwa na dem, wamedate for kitu 2 years hivi. Ni 2 years ama 1 year and a half, sikumbuki story fiti. So wamedate for a while. So dem kuna time sasa dem ameanza tu kuumwa na tumbo nini nini.
Akaanza tu kuwa na severe tu pain. Alafu kidogo kidogo akaanza tena kunyesha yani. Si unajua ikakuwa serious yani, amenyesha iishi.
Mm.
So si jamaa akaamua sore tu.
Nyesha ishi.
Mvua ishi.
Ni cats and dogs.
Acha ujinga.
Ah, ah.
Sasa makohoa, kwani homa ishi. So si akaamua kwenda, acha ujinga.
Ndio upime.
Acha ujinga.
Haya.
So akaamua kwenda hosi.
Stori zako.
Sasa akaamua kwenda hosi.
Ah.
So kwenda hosi, daktari akawashow, ai, wewe kitu umekuwa nayo ni miscarriage.
Hmm. Mhm.
So akamwambia ai, sasa daktari anamwambia, akaambia huyu msee, huyu dem kitu ako nayo ni miscarriage, alikuwa na ball.
Mm.
Alikuwa na ball sijui ya 3 weeks.
Mm.
So saa hizi hii ni miscarriage ako nayo.
Mm. Mm.
So si wajua kwanza wanaoshanga womb sijui nini nini nini.
Unaosha womb?
Man, hii kitu ni mbaya, ni chungu, ni painful. Abortion. So
Unajuanga kidogo kabla uendelee. Unajuanga mimi vile nimesoma kwa kitabu, mimi najuanga womb haikuangi na kitu hapo ndani.
ni empty.
Eh. Inakuanga empty tu.
Kwani mtoto anakaa aje?
Ni kashimo.
Si ni afu iko na ovaries. Kwani kusoma man. Si ni science za class 6?
As in haina hata haina blood flow, haina damu liquid hapo hata maji.
Ah, sidhani. Iko inakuwa na maji time uko na ball, ndio unasikia my water broke. So sasa sidhani.
Ati my water broke.
Yes, unasikia mtu dem akisema hivyo my water broke.
Ai. Oh, hiyo inaitwa nini sac?
Sasa hiyo womb, hiyo amniotic, sijui ni amniotic fluid ama nini.
Inaitwa amniotic sac. Amniotic fluid ni hiyo maji ya hapo ndani.
Sasa ndio nakushow.
Mm.
Sasa de nilikuwa nasema nini?
Dem
Amedu.
amena.
Oh, ameenda. Sasa ameenda ameoshwa.
Eh. Eh.
So jamaa anasema kutoka oshwe, sasa wako na kitu kama 7 months hivi, hawajai have sex.
Mm. Mm.
Dem anasema ako traumatized. Nikampea advice gani yani?
Ngoja, kwa boy. Mimi hujanipea for 7 months. Oh, shit.
Dem anasema ako nini? Ako traumatized kuhusu hiyo uchungu nini. Mimi nataka kumshow tu hivi. Mbona nataka kumshow? Anagongewa.
Yeah. 7 months.
Hata si 7 months.
Eh.
Hata si cha 7 months. Kitu iko hapa nyati. Before enda kupata ni miscarriage, huyu jamaa ako anajua tu dem ako na ball. Kumaanisha ni dem anaenda akagongwa, akapata mimba, akaenda akafanya abortion. Unaona? Ni dem tu anaenda huko tu nje
Eh, mimi nakwambia hii Nairobi. Hii Nairobi no, mbaki single.
akagongwa akapata ball.
Oh, unajua mi vile niko.
Bro, lakini ogopa wasichana.
Mi vile mimi nilikuwa na
Ogopa wasichana.
nakwambia mimi nilikuwa naogopa kuwa kwa relationship juu ya kitu kimoja. Si nilikuwa siogopi juu ya kugongewa. Juu vile nagongea. Vile nagongea.
Unagongea watu mpaka unashangaa sasa jamani.
Ai. Kama ni
Unagongea watu mpaka unashangaa.
kama ni hivi sitaki.
Ai.
Uko na boy? Eh. Haya.
Uko na boy lakini unagonga tu.
Haya, haya. Nikipiga tu simu hivi ya kama.
Walai.
Ya Mungu.
Acha nikwambie, mademu ogopa.
Macomrades wanapitia.
Ogopa wasichana. Bado sio msichana akijipaka mafi buda. Bro, mimi naanza kazi mimi. Mimi nafungua job. Madem, mkikunywa mkojo wangu unakuwa mweupe. Skincare routine, dem ajipaka mafi. Huyo dem ni mchawi. Huwezi mconvince shit.
Hata si hivyo, hiyo video nilio, ai mazee mpaka nilikuwa nasikia kutapika.
Ah, huyo dem ni mchawi.
Unasikia hiyo ni video, hiyo ni submission mzee. Na record natumia mtu ananilipa.
Hiyo.
Ai.
Ngoja sasa hiyo ni job. Ah, watu ni wachawi huku nje bana.
Mm. Hiyo ni job man.
Watu ni wachawi. Sasa unaona unadengi.
Au anacheza kulipwa 100K per minute.
Unaona tu unadengi tu chini afu unachukua tu hiyo mafi unajipaka.
Au kuna kimtu kitaenda kulamba hiyo matiti.
Mpaka unaona anakula. Ah! Wasichana wengine ni wachawi cha kushow. Hapo msichana una pero yako. Ah, huyu msichana hawezi kosa kubonga shit. Sasa na anakula. Huwezi kosa kubonga shit. Shit.
Ah, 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 ah.
Msichana tu yaani unaona tu kwa choo unadengi chini ndio ujipake.
Ati skincare routine ama ai.
Yeye na stud wake.
Sasa ngoja sasa ni mtu amerequest hiyo video.
Si yeye na stud wake. Si yeye wote wako kwa hiyo mboka.
Hata sielewi. So
Yeye na manzi yake.
oh wana sasa wana share.
Manzi na manzi yake. Wote wanaulizana iko tamu.
Acha ujinga man. Acha ujinga.
Eh, hebu jaribu.
Shit. Unaona unadeki tu chini tu mapya green ujipake.
Mavi ya ng'ombe. Au huwa anakula sukuma sana.
Fuck, wow.
Si hata siku moja akule tu nyama ama malenge.
Ati skincare routine yani. Ai.
Napaka kwa uso. Nanuka tu mafi. Asikia harufu ya mafi.
Atu fuck man, hadi mpaka unashangaa shit man.
Ah. Eh, mademu. Lakini mademu wanashangaza.
Ah, gopa.
Unakumbuka ile skula?
Escrow.
Unakumbuka ile skula?
Escrow mgani?
Wale wa nani?
House party.
Eh, ile house party.
Ai.
Huyo manzi alijitia kitanzi.
Mgani yo?
Nimechoka sana.
Huyo amekuwa anapeana ma blowjob huko. Alijua.
Ai.
Sasa juu ya
Alijitia kitanzi.
ngoja, huwa kula mafis, huwa kula mafis huwa kunini?
Alichoka sana.
Or not different. Alikuwa fikiri ni yeye bado.
Hizo ni hiyo yani hiyo period, hii period, hii wiki tulikuwa tuna download Telegram tukidelete.
Kwanza nimeona shosho yangu amejoin Telegram.
Tuna download tena. Ah, acha.
Shosho yangu. For real. Hivi nitakuonyesha
Anafaa kuna mtu anamuonyesha vitu.
bana, wazazi waache kufanya vitu zingine bana. Kwa watu waache kufanya, watu waache kufanyisha wazazi kazi ingine.
Kuna mtu anampeleka na rada. Yaani buddy wa mtu.
Yo.
Yaani vintage buddy wa mtu.
Acha. Wanatukana shosho yangu. Takula mangumi hapa. So, ay, wasichana ogopa.
Ah.
Wasichana ogopa.
Yeah.
Ule dem alikuwa anapeana blowjob kwa house party. Hata amejua. Lakini high school zimechange. Yaani juzi tu tumemaliza shule mshafika hadi hapo hivyo. Kwani sisi tulikuwa kwani sisi tulikuwa tunafanya nini sisi?
Hata hajamaliza shule amefunga. Hata sikumaliza. Ni kufunga shule.
Tulikuwa tunafanya nini sisi?
Sisi tulikuwa majokers.
Ai bana, kama hiyo syllabus imekimbia hivyo nirudisheni class 7. High school kuna vitu tamu tamu. House party, hey, hey.
Wako na mpaka pesa ya kuweka house party.
Hey.
Eh, lakini huyo manzi alikula chain mzee. Aya aya aya.
Hata kitu washanganya ati. Kitu tunashangaa mkienda threesome. Nakuuliza ukienda threesome.
Hata yake si threesome. Yake we
Yake ni kaa tu ni all community. Hiyo party mzima.
yake ni basari.
Party mzima yani kila mtu amepitia hapo. So kuna watu waogopi ukimwi.
Ogope man. Siku hizi hata hiyo kitu haiogopi. But then kuna surgeon fulani. Kuna surgeon fulani ilikuwa huyu jamaa ameangusha kiatu yake huko. Kuna surgeon fulani but then hiyo hata watu hawaogopi. Unajua siku hizi hii dunia inaraniwa na macartels.
Hiyo ni kweli. Kuna
Wewe unajua ARVs ndo one of the main source ya do.
ya do. Oh, sasa hao ndo wana nini?
It's one of the main.
Wanapeana nini?
Eh. Vaccine iko lakini inapewa to specific people. Tycoons.
Vaccine ya nini? Ya ukimwi.
Yo, iko.
Kuna dawa. Kuna nilikuwa nimesikia Belesa,
Imagine sasa wapeane vaccine, si biashara imeisha.
nilikuwa nasikia nini? Inaitwaje? South Africa wamepata dawa. Ni ukweli?
Ndio nakwambia iko vaccine iko inapewa to specific people. Tycoons mzee.
Ukipata
Tycoon. Mzee, hiyo vaccine hata inaweza cost hata 1 billion kuipata.
kupata.
Haipewi kwa watu hivi hivi.
Watu.
Hiyo unaweza lipia hata 1 billion upewe vaccine.
Tycoon nao wana run nini?
Nakwambia hiyo wakiachilia, kuna scientist fulani alikuwa expose hawa macartels. Waseme vaccine iko hawataki kupeana juu ya hii na hii na hii. Juu lakini aliacha record.
Akamatwa. Akauliwa.
Eh, lidedisha na macartels mzee.
Obvious, obvious, obvious. Huwezi tuharibia mboka yani.
Eh.
Wewe unakaaje unakuja unatuharibia mboka?
Si tunawauzia ARVs, wewe unataka kupeana vaccine.
Wewe unatuharibia biashara bana, uko na mchezo.
Tunakuona. Ai.
Sasa tulale njaa.
Hata mimi ningekuwa kwa hiyo biashara, ai, mimi ningekuwa.
Walai, hata huwezi peana vaccine.
Mimi ningekuwa.
Unakuanga shetani wewe. Hebu unakuanga shetani.
Mzee, mimi naingiza billions.
Na nikwambia you are wicked.
Si hivyo.
Wewe utageuka shetani wewe.
Hata si hivyo usikii. Si hivyo.
Mm.
Si hivyo.
Ni aje?
Ni
Mm.
lakini mimi kile.
Kuna best yako ulikuwa unasikia, si best yangu.
Mm.
Best fulani najua, si best yangu.
Mm.
Tunajuana tu, si best yangu.
Mm. Mm.
So akona sasa yeye anafanya mambo ya ma writing, hizo mambo tu ma online, hizo anadanganya watu ni ma coding na sijui.
Mm. Mm.
So yeye akona pato fiti sana hii Nairobi. Anakaa fiti, two bedroom.
Mm. Mm.
Anakaa solo, ana bibi ana nini.
Mm.
Tu solo, kazi tu ni business. So kuna auntie yake fulani alitoka ushago.
Mm. Auntie yake.
Eh.
Mm.
Ni yale tu auntie wamekuachana kitu kaa 3 years, 4 years. Si auntie ati wale wazee.
Oh, nimepata.
So una get?
Ah.
So auntie yake amekaa, alikuwa anatafuta job. So amekuja interview.
Mm.
So sasa amekuja, alikuwa anafaa kuja Monday, arudi by Wednesday.
Mm.
Alikuwa amekuja interview, adrop CV mbili tatu kwa ofisi afu asonge.
Mm.
So huyu jamaa anateta auntie yake ameweza ku overstay, amekaa kazi saizi 2 weeks.
Mm.
Auntie yake sasa amekaa overstay kwake anakaa 2 weeks.
Nijua anakaa kwa two bedroom.
Sasa shida ni ati moja, auntie yake anavaa tu venye anadai. Anavaa ni kaa ako kwake. Unajua sasa vile wasichana wanavaanga kwa kejani.
Mm. Nataka kuwa free.
Eh, anavaa yani anavaa yani vitu zingine yani.
Mm.
Alikuwa anateta anavaa madress zingine zinafika huko yani hata na yani tu ako hivyo.
Mm.
Sasa una get in action yani.
Eh, napata nakupata.
Sasa anadu. Sasa anafaa kudu. Anafaa kumshawishia ama
Eh, mimi naweza.
kado utadu.
Eh, mimi shetani anaweza niingilia. Tuta blame shetani baadaye.
Mtadu.
Tuta blame shetani baadaye.
Auntie yako man.
Mm.
Auntie yako.
Kwani
Arudisha auntie yako man.
inaweza.
Auntie hata siku sasa umefika kwa auntie.
Mimi shetani kama unavaa usiuko kwangu.
Eh.
Si mimi ndo
Bedha auntie yake anasema anateta na kitu anateta. Auntie yake anavaa vile anataka yani.
mbona unavaa hivyo na uko kwangu?
Ayo utamdishi.
Mimi naweza mkula.
Ongea na nguvu, acha kuongea pole pole. Acha auntie yako akusikie.
Eh, hapana.
Eh? Okay. Ongea na nguvu. Utamdishi.
Hapana. Hapana. Hapana.
Utamdishi.
Hapana.
Aya, lakini guy. Eh. Jana tata auntie yake ameweza kuoverstay na auntie yake anavaa vile anadai. Wewe unajua vile wasichana huva usiku yani.
Ai.
Ana ako on. Anasema auntie yake ako on.
Kama ameiva ni sawa, mechi mbili tatu.
Auntie. Sister mamako.
Kwani kuna nini?
Sister mamako.
Oh, ukiweka hivyo ndio ina sound mbaya.
Ni auntie yako bado. Fuck still babe.
Hiyo time ako kwako, hautafikiria kama ni auntie.
Ni hakuna sister mamako. Yaani kwa unakula mamako man. Unadishi.
Step mother.
Acha kuacha ngwati. Acha kwa.
Unajua kitambo sijui kama bado hizo ads ziko. Kuna ile ad moja inaitwa ilikuwa inaita aje? What if your betting company suddenly offers you a gift?
Bethe kuna time hizi ads bethe waanza kujua wanaweka wapi ads. Bana nimefungua hivi Bible yangu.
Wale ukisikia tu hiyo ad.
Nimefungua Bible niko online. Nasikia are you alone? We can so you, Bible imagine man watu waanza wajua wanaweka wapi ads.
Bible. Mimi naweza delete hiyo Bible.
Imagine na the Bible ati ukifungua hivi data inakwambia are you alone?
Hiyo Bible.
What guy? Watu ads au umesema unakula auntie yako.
Mimi naweza delete. Mimi naweza delete hiyo app. Mimi siwezi. Siwezi.
Tana up auntie.
Siwezi. Mimi siwezi by the way. Mimi nakuanga na heshima.
Heshima. Eh. Iko honestly speaking mi by the kuna auntie anakuwa on.
Mimi nakuanga na heshima.
Eh, kuna auntie anakuwa tu ako amewaka.
Hauta ni convince.
Ai, mimi nagonga.
Mimi hawezi ni convince.
Mimi nagonga. Ai, mimi nadishi man. Umekuja kwangu ndo ai, we. Mimi nakukuna.
Lakini kuna maauntie wako fiti hadi. Siko ushipata maauntie kao wewe. Unakuwa na maauntie kao?
Labda ma cousins.
Una maauntie? Maauntie wako ni wazee?
Man, wazee.
Walai.
Mm.
Eh, ulizaliwa masaa mbaya. Mimi niko na badi maanko wa junior kuliko.
Ah, maanko ni wadogo niko nao. Lakini maanti ni wazee.
Walai. Eh. Eh, mimi niko na maauntie wengine wako on guy. Eh, wako fiti.
Lakini maanko na mimi so au si watu wa kutegemea by the way.
Never.
Mimi kwa nanko alikuwa ananiambia ukimaliza high school nitakuja nikupe job.
Ah.
Though alinipea by the way.
Job gani?
Alinipea after 2 years.
After 2 years. Job gani?
Ilikuwa nilianzanga na waiter.
Waiter ndo nakupea after 2 years. Kazi ya waiter.
Unajua pia alikuwa anapitia mashida. Alikuwa pali pazuri. Yeye ndo alikuwa manager, yeye alikuwa na manage hizo mafinance zote.
Kazi ya waiter nakupea after 2 years.
Jo, though nilikuwa naelewa juu hali yake pia ilikuwa.
Ah, though tena watu wa familia wasaidiange msee. Kama hata Yesu hakukubalika kwao.
Mimi naweza kuambia, eh? Mimi niko Allsopps. Naweza kuwa na macousins. Tuseme mmoja ako Roysa, mwingine na wasinitembelee. Mimi niko na watu kama hao.
Sasa tuko na watu, hata sisi tuko nao.
Hata tuongei, as in
Watu wasaidianage, yaani watu wa kwenyu tu yani.
ni ile time ya shida tu.
Kuna wengine tu wako fiti. Eh, kama mimi hata
Hata nile sona ma cousins zangu wako na, okay, mimi niko na ma cousins hapa hii area along Thika Road. Na dada yao mkubwa anaishi hizo side za Ruai. Ah, Umo, anaishi Umo. Kutoka nani, kutoka hapo Allsopps mpaka Umo ni ngapi? Hata hizi kuwa more than chwani.
Hata siwezi pita chuani.
Eh, imagine hawajaienda kumtembelea.
Eh.
Hata hawajui vile anaishi. Na dada yao mkubwa wanakuja kuwatembelea. Juu ni vile wanaishi hao ndio oga. Wanaweka vizuri.
Walai.
Eh.
Ah, lakini watu wa familia hata usiitegemea tu mtu hii dunia yani.
Makazi zangu hizi. Hata mimi siwezi bishana na msichana kwanza.
Kazi mama yako. Usiitegemea mtu.
Mimi nikiona manzi ameanza kuchipu, as in ameanza kupanda class nyingine, mimi hata siwezi muuliza unafanya nini.
Ah, bado siulizi. Kai juzi nimeona kuna dem Roysambu alimaliza tu shule sijui 2020. Sijui last year mara step at 2022. Dem saizi anaendesha Lexus.
Kunywa kunywa. Si tuko hapa tunaongea. Kunywa.
Dem anaendesha Lexus. Msee amaliza tu shule juzi. Yaani like ni juzi mpaka anazamaanisha ni juzi like sijui kama last year.
Kai. Mungu.
Sasa kuna Lexus.
Mimi nilikosea wapi kuzaliwa?
Huwezi jicompare maisha yako na wasichana man. Ah, maisha ya mwanaume huwezi mcompare na wasichana.
Lakini mimi siwezi uliza manzi unatoa wapi. Hati show us your ways. We tutaenda kufungua mkundu.
Usijaribu. Atakusho kupaka mafi utapaka. Atakusho kupaka mafi utakula.
Hata acha paka mavi.
Eh.
Ati unafanyanga nini? Ai, mimi napanuanga.
Usijaribu.
Ambia tuende kwa kuonyesha pale unaweza panua.
Utapanua.
Ai, siwezi.
Ai, wewe ndio juzi kwanza unataka one hour.
Mkundu. Mkundu.
Wewe
Kama unalipa hivyo 1 hour 60 million.
Ah, 60 ndio gani?
Ah, ilikuwa 1 hour 10 million. Ama ilikuwa 1 hour?
1 hour 1 million.
Ilikuwa 1 hour 1 million. Eh.
Sijui hata kitu kama sikumbuki.
Ah, ilikuwa.
Ah, kuna boys nimeona comment amesema hata dhao.
Ai.
Guy, yaani toka na mchezo, yaani toka na mchezo. Kuna boys mnaona amesema hata dhao.
To. Tao.
Eh, ni kudeli.
Unajua vile tao inaishanga mbio.
Ai, unarudi Sikufungua.
Tao nikipea hivi. Mimi ukinipea tao hivi imeisha.
Sikufungua tu unafungua.
Kai. Tao, tao.
Kisha unafungua pochi.
Tao. Wewe unajua vile mkundu wa mwanaume ni expensive.
Ulijuaje? Sure.
Najua.
Ulijuaje? Sure.
Najua.
Ah, tusho.
Najua by the way kuna mimi niko na boys rafiki yangu anasomea Zetech.
Show us your ways. Ah.
Huyo jamaa kona, okay, best yangu akona best yake. Alisomea Zetech but akamaliza. So unaona sasa hiyo boys, huyo best yangu ananiambia huyo kijana anafanyanga biashara ingine we.
Weird.
We, wewe unajua kuna club fulani amesema anaendanga huko naenda kutoa ma clients wake.
Bado hatuwezi jua.
Anakulanga wanaume.
Anakula wanaume?
Na akona hiyo ni kazi yake.
Anawalipa ama wanamlipa?
But yes si gay, yes si gay, wanamlipa. Yes si gay.
Yes, ige.
Yes si gay. Lakini anakula wanaume. Hiyo ni kazi yake tu. Tuseme ni kazi yake.
So yeye ndio job yake.
Hiyo ndo job.
Kudishi wanaume.
Na akona manzi.
Na ako na dem. Wewe unaweza wewe hata kama wewe dem yako akwambia amepata mbaba.
Eh, mzee we.
Utakataa? Na baba analipa fiti. Baby.
Eh, siwezi kataa.
Eh?
Siwezi kataa. Mimi pikia mboka.
Unamwacha apige job?
As long as unaleta kitu.
Eh. Eh.
As long as you have something to show for it.
Eh.
Ni sawa. Mi by the way niko sawa.
Walai. Walai.
Haki ya Mungu.
Ngoja, dem yako ako na mbaba. Uko tu sawa.
Eh, lakini mimi naweza kuwa nakula tu na condom.
Hapana, sio baba anakuwa kiafu guy.
Siwezi. Basi ni sawa.
Baba anakuwa kiafu.
Haina shida, si hiyo kitu inarudi.
Hata kwa siku ni kuna
Inarudi shape.
guy.
Hata ikikula sahi haitabaki hivyo. Itarudi hivi.
Hey, Pablo. Guy. Pablo, yani guy. Guy. Hey, dunia tunaenda wapi?
Sasa mimi nakushow.
Hii dunia tunaenda wapi? Hatuna ni show mimi guy. Eh, ndio sasa tunaona ni show.
Eka mguu juu, eka mguu juu. Walai lakini mimi nakushow. Inakuwa mimi nakwambia akona ngoja.
Unamkubalisha yani? Kaa na mbaba. Yuko na boys fulani
Kama akona gari chini ambayo iko na
yuko na uja anampea do fiti.
ni sawa.
Anampea do 50.
Kama ni ai iko sawa.
Maybe overnight maybe 30K.
Ai iko poa.
Uko tu on wewe.
Mimi niko sawa.
Akupea tu kati yako.
Ai.
Lakini sio yes ni kumpimp. Wewe umekuwa pimp.
Kumpima wapi?
Wewe umekuwa pimp, wewe ulikuwa unamuuza.
Si ni sawa. Wewe unajua the most successful business ambayo inaleta profit sana ni gani?
Ni gani?
Slave trading.
Slave trade.
Mimi
Sasa atakuwa dem yako, atakuwa dem yako ama atakuwa sana kaa ni hiyo sasa yenye unataka kutuonyesha.
hata nisiseme hapa. Mimi okay. Atakuwa demu yangu lakini atakuwa bibi yangu.
Yo, si unakula do yake lakini.
Siwezi oa huyo mtu.
Si unakula do yake. Si umesema inarudi.
For now. Tunajibamba sahi.
Na si
Akipata do mingi asi ataenda.
hataenda.
Ataenda. Mimi nakushow.
Hataenda.
Mamanzi. Manzi akili ni hivi mzee. Manzi muonyeshe tu pesa. Ah, mimi niko sure. Sahi naweza tafuta 10K. Niweke kwa mfuko. Okay, nitafute 10K ni haya gari. Gari ni 3K. Hata naweza haya Mercedes Benz C class ambayo ina
Iko na nini?
convertible.
Eh.
3K tu 24 hours. Naweza ichukua niende Friday usiku hapo KU nipark tu hapo. Ama hapo ni we.
Umesema KU na names. Okay. Endelea, endelea. Hapo ndo made.
Unapaka hapo.
Hapo ndo made hawezi kataa.
Ai.
Ah, lakini hata
Unasimama tu hapo, unafungua, unasimama hapo nje unasema tuende nikupeleke sherehe.
sawa, cheki hata tusijaji madem, tusijaji madem. Tuseme tu kwa fact. Wewe unatembea na dem yako, mama ametokea. Mama ametokea na TX akwambia, "Eh, cheki ni aje? Si uingie hapa." Utakosa kuingia?
Mama, mi siwezi.
Eh. Alafu mbona dem yako una jam?
Si jam, mi si mjudge.
Mbona unamjudge? Eh.
As in, si nimemkubalisha aende.
Ngoja kiasi. Aha.
Si nimemkubalisha aende.
Sasa wewe una noma.
Mi sina noma.
Okay.
Wewe enda usake.
Umesema mademu wa KU. Mademu wa KU si mmesikia? Na Nibs. Lakini Nibs huwezi kosa, hiyo niko sure.
Nibs, we?
Nibs huwezi kosa.
Culprits.
Umetoka na burudani. Burudani kwa hapo.
Mzee, kuna siku nimekaa hapo nje ya Nibs. Nilikuwa nangojea mtu.
Hata uko unangoja dem, si mtu, sema tu dem.
Nilikuwa nangojea boys wangu. Alikuwa anaishi hostel. Sasa nilikuwa napitia tukiendanga hivyo tao. We, nimekaa hapo nje. Naona ki Audi ni TSI ama ni Audi TT. TTRS imekuja hapo. Kimepakiwa hapo nje. Naangalia hivi gari kasema wa, kuna mtu amekuja na hii gari.
Dem yako kubwa.
Huyo manzi nimekaa hapo naye kando ndo alikuwa na yeye ndo alikuwa anangojea.
Wewe dem umekaa na ukirusha mistari.
Nilikuwa nabonga na yeye kidogo akasema, hata napigiwa.
Wa?
Ni hapa. Oh, ni hii.
Hata yajui.
Hajui mtu anaongea na yeye.
What the fuck? Lakini wasichana ni marisk taker, acha nikwambie. Wasichana ni marisk taker.
Wana risk taker acha nikushow.
Audi TTRS imekuja imekaa paka hapo mbele yangu.
Wasichana ni ma risk taker lakini.
Nashangaa anapigiwa. Wewe ndio umekaa hapo nje. Eh. Kwako ingia kwa hii gari.
Mbona wasichana, lakini wasichana wanazaliwa na value. Wasichana wanazaliwa na value. Sisi wanaume tunazaliwa kutafuta value.
Wakizeeka. Lakini value yao ina depreciate. Unajua graph ya manzi inaenda hivi, inaenda inaenda inafika peak. Boy.
Dem anazaliwa kwa kuwa juu ya mountain. Sisi tunazaliwa tukiwa huko chini.
Eh. Anazaliwa hapa, inaendelea kupanda. Ni kama ay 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 ay.
Sisi tunazaliwa huko chini, huko chini. Sasa unapanda unapanda unapanda. Yaani ndio maana mimi nikifika 30 nakushow yani guy. Mimi nikifika 30 ndio imeweza kuingia fiti. Umesema ni wapi tunapark gari? Wagwan, wagwan.
Hapo TRM tunaenda kupaka hapo kwanza.
Ah, hapo tayari tumechia Willy Paul.
Eh?
Hapo tayari tumechia.
Basi tunaenda Garden City.
Tayari tumechia Willy Paul. Willy Paul akosage TRM.
Walai.
Ai.
Hata hawezi mkosa Gatundu.
It's very rare ukose. Willy Paul tu. Hii Thika Road. Ah, Thika Road ako on.
Iko kijamaa iko.
Ako on. Ah, doa nao naekelea. Doa nayo kazi nao naekelea, doa nao naekelea.
Mm. Eh, mi najua huyu jamaa anapiga shughuli ingine safi.
Ah, ni mdeadly, ni mdeadly.
Sasa mtu hiyo pesa yake.
Kuna story nyingine nilikuwa naambiwa na dem. Wamedate for acha nikumbuke. Wamedate na jamaa for 4 months.
Mm.
So okay, dating ilikuwa tu sawa kianza.
Mm.
Wamekuwa tu fiti, lakini jamaa huyu dem kuja kunotice huyu jamaa addicted to porn.
Mm.
Anapenda kuwatch ngwati sana.
Mm.
Yaani like ngwati imekaa hata before kulana wanawatch ngwati yani.
Mm. Kai. Aha.
So like anasema huyu jamaa ni anapenda anataka ku experience vitu ameona kwa ngwati, vitu ana consume kwa ngwati anataka ku experience in real life.
Mm. Mm.
Unajua kwanza haziwezi pelekana yani. Wewe msee ako pale job.
Mm.
Wewe uko hapa hivi na real human yani. Sijui kuna get yule dem ako pale job, wewe uko hapa.
Mm.
So aanza kusema ana feel kaa huyu boy anamsumbua. Yaani I feel too comfortable yani.
Mm.
Juu boy zile vitu ana consume kwa porno anataka kuzifanya saa hii yani. Anataka kuzifanya kwa life. Na dem akikataa boy anakaa ni kama anajam.
Kwani vitu gani zinafanya huko pona hatuwezi fanya?
Kuna dem matako.
Ai,
Hakuna.
mkundu,
Ni dem, si boy.
mafi.
Ni dem. Ai wewe kana toa mafi waje jipanguza.
Ai.
Akitoa mafi hajajipanguza. Akitoa mafi hajajipanguza.
Kwani unapanguzanga mpaka ndani?
Asi anatoa fiti.
Unaingiza tishu.
Anatoka fiti. Acha kuoverthink wewe matako, una overthink.
Zi, kwani utakula hapo juu ama utakula ndani?
Ah, zi. Ai, kwani magi watasema watoka na mafi?
Mafi.
Hakuna.
Mafi tupu.
Toka na mafi.
Hiyo small intestine inakuanga na mafi always.
We okay. Ah ah.
Always.
Okay, wachingwati nyona kuna nanga mkundu. Mbona kusema je watch?
Niliachanga by the way.
Kitambo lakini hizo vitu ulikuwa una watch.
Eh.
Ulikuwa unakitoka na mafi.
Mi sijaona.
Ulikuwa unakitoka na mafi, unatokange nayo. So huyu jamaa, so
Wanaoshwa. Wanasprayiwa.
ude anasema huyu boy anajaribu hizo vitu. Alafu pia huyu boy sijui anataka kula matako.
Mm. Mm.
Sijui hizo vitu tu watu wanafanya, anataka boy anataka kula matako, sijui anataka ku jamaa amekuwa bisexual yani. Jamaa anakaa anataka kuwa gay, nikaa haeleweki.
By the
Kila mtu ako na fetish mbaya mbaya.
kuna unajua huyu jamaa Wakanairo, Wakaniaru, Steve Wakaniaru.
Sijui.
Wakaniaru University hujui? Hiyo inakuanga hapo nyuma ya Nibs. Hiyo massage parlor inakuanga nyuma ya Nibs.
Sijajua hiyo bado.
Kai. We, huyu jamaa akiingia live, watu wanapanda confessions iko huko.
Takupiga.
Kuna dem fulani alipandishwa. Akaanza kusema yeye alikuwa na bwana na watoto wangapi? Mmoja.
Ah, umbwa. Umbwa. Oh, moto anze hiyo sasa. Acha nikam. Umesema watoto ni wangapi? Mmoja.
Mmoja.
Acha nikam.
Sasa unasikia vile nakushow.
Mhm.
Alikuwa na watoto wawili.
Alikuwa na watoto wawili, si mmoja. Asa awe maliza vile unafanya.
Tena maliza ni kama. Ehe. Tena maliza. Nimekaa. Eh?
Asa vile okay, acha nianze tena. Kulikuwa na manzi
Eh.
alikuwa na watoto, alikuwa na bwana na watoto wawili.
Mm.
Asa huyo bwana alikuwa bisexual, alikuwa mzee. Yaani kitambo alikuwa gay, kitambo alikuwa gay, lakini the more amezeeka akaona atafute.
Kuna kwa miaka ngapi?
Alikuwa na kitu kama 35 36 years.
Buda mzee ni youth. Eh.
Huyo ni mzee, youth si imeisha 35.
Sasa hizi yako akipenda historia kwa miaka ngapi?
Hmm?
Kuna akipenda historia yako na miaka ngapi?
Yeye alikuwa gay kutoka akiwa high school.
Eh?
High school ndo alianza kuwa gay.
Mm.
So watu hawajajua yeye ni gay. Unaona?
Anasafisha rada na dem.
Eh, anasafisha rada. As in, ni mamake peke yake ndo alikuwa anajua. Ni mamake peke yake ndo alikuwa anajua.
Eh, dogi. Eh.
Eh, yeye ni gay, mtoto wake ni gay. So, huyo jamaa kile alikuwa anafanya,
Mm.
alikuwa anakula wanawake, alikuwa anakula wanaume, alikuwa anakula wanawake na alikuwa na jamaa anamkula.
The same time.
Eh.
Hiyo ni threesome.
So like ilikuwa inaendelea hivyo. Ah, si threesome.
Eh.
As in, si alikuwa na manzi.
Oh.
Eh.
Oh, nilikuwa nafikiri ni threesome. Eh, inakaaje sasa?
Eh, lakini hiyo video ita trend.
Oh. Yo.
Mimi niko na manzi yangu na mkula, alafu kuna jamaa anakuja kuli.
Yo. Na uko na boy wako. Yo. Eh, hiyo hapana hiyo.
Ah, hakuna mtu ashaifikiria hivyo.
Eh, hiyo hapana. Hiyo siwezi watch. Hiyo siwezi watch hiyo. Guys. Yes.
So huyu jamaa aliendelea hivyo for like alioa akiwa na 20, ilikuwa 28 ama 29, 28.
Sasa eh?
Alioa akiwa na 28.
Mm.
Alioa bibi hajakaa naye more than 2 months. Ah, ati 2 months, 2 years. So amekaa na bibi one and some months, akataka kumuoa ndo asafishe rada.
Mm. Asafisha tu rada, hata sijua eh.
Eh, watu wasiseme huu mbona haoi?
Kaka Saimo.
Ai. Akaoa.
Eh.
Na bado ni bisexual. Hasa kwa ndoa, huyo bwanake alisema yeye alikuwa anaenda nje, alikuwa na cheat. Alimwambia alikuwa na cheat. Juu sijui nini ilifanya amwambie bibi yake. Huyo jamaa akasema ana cheat bibi yake. Bibi yake akamuuliza una cheat na nani?
Mm.
Na mwanaume.
Hey.
Bibi akamwambia, okay, ni nini nitafanya ndo uache kucheat.
Wacha kuwa gay.
Ah, uache kucheat.
Eh, wacha kucheat.
Sasa mwanaume akamwambia, mimi nataka ufanyie kile nataka, mimi nitakufanyia kile unataka.
Alafu so akagree nini?
So wakaagree, mimi sitakucheat as long as utakuwa unanifanyia kile nilikuwa nafanyia. Atabuy hizo madildo zote manini. Man boy anamchapa shughuli, manzi anakuja na so ikaendelea hivyo.
Sasa dem ati ingeendelea?
Ikaendelea hivyo for like 3 years, 4 years.
Eh.
Manzi ameshikwa na ile disgust paka as in hajaiacha, hataki ajui vile ataiacha.
Ata sasa dem. Eh, eh.
Dem sasa ajui vile ataiacha juu hata akiacha ajui atasema nini, ataambia nini watu.
Oh, sasa hataki kuacha uboi.
Juu ya vile watu wataongea.
Eh, juu ya kai kai kai.
Akaenda kuambia mama huyo kijana, akasema mama huyo kijana akamwambia ni nini umekosa?
Akaenda kaambia nani?
Mama huyo bwanake, mtoto wako tunafanyanga hivi hivi na hivi.
Eh. Eh.
Juu alikuwa anafanya hivi.
Eh. So mamake akasema nini umekosa?
Ni nini hajai kupewa?
So hadi mamake anasign. Wa! Hadi mamake anasign na Okay.
Ai.
Eh.
Sasa ikaendelea huyu jamaa huo boys huo Kanairo wa Kaniaru alimuuliza, sasa are you happy with that marriage?
Akasema mi niko hapo juu ya watoto. Akamwambia hauko hapo juu ya watoto. You are there because you are selfish. Sa imagine watoto wako wajue unafanyanga hiyo shit. Uta traumatize maisha yao yote.
Hawatajua.
Hata
Hawatajua.
yes, watajua.
Utajulia wapi? Wewe tangu uzaliwe ushaisikia mamako na babako
Unajua vile watoto wanapick vitu haraka.
Sawa wanapika. Wewe tangu uzaliwe ushaisikia mamako na babako akiwa nini akikulana?
Sijawahi.
Alafu wajulia wapi?
Wakikulana?
Eh.
Aya nisiseme hiyo but sijawahi.
Sasa useme nini?
Sijawahi.
Alafu sasa utajuaje?
Mimi najua watajua.
Hawatajua. Ai.
Hakuna siri.
Wewe endelea.
Hakuna siri.
Hakuna kitu umepatiwa, hakuna kitu umenyimwa, si ndio?
Mm.
Eh?
Hakuna kitu na wengi
Na umeendelea hizo miaka zote. Sasa una feel disgust.
ai. Wewe uone ikiwa
Ni weird sikatai, lakini si ushaanza. Ni sawa, si ushaanza.
yes, aliprevent bwanake asicheat.
Hata ikawa ni disgust unafaa kusikia ukianza. Si after sijui several years. Wacha kutupima. Wewe tu sema unafaa.
Sasa mimi nakwambia vile huyo manzi alikuwa anasema.
Sasa nakushow.
Yeye hakuwa happy.
Acha kutupima. Hakuwa happy aje.
Hayuko happy. Anafanya tu juu ya watoto.
Juu ya nini? Hakuna. Hakuna. Huo dem tu ako hapo tu juu anataka.
Haezi acha.
Eh. Wewe acha juu ya nini? Juu ya watoto. Eh.
Amesema haezi acha. Hiyo tabia imemuingia.
Sasa dem.
Mm.
Sasa hata anasikia tu kufanya.
Mm.
Sasa unaona? Exactly. Hii kitu hata acha kufa.
Lakini haifurahishi. As in naifanya inanifurahisha at that moment, lakini nikimaliza niko na kale guilt.
Ai bana. Eh. Kule ni kunyonga.
As in oh, nikiwa weird. As in ni kama unanyonga, si ndio?
Si weird kama mnadu. Bana unaona vitu unaona.
Alafu ukimaliza
Achana. Eh.
alafu ukimaliza una feel guilty.
Una feel guilty. Obviously sivyo ndo mtu ufeel. Na bado sikala kama dem mara 14.
Aya ya.
So, hii kitu acha kudanganya tena tena feel disgust. Kama ni feel disgust unafaa kufeel. Sasa kama dem kujipaka mafi, alikuwa na feel disgust time akianza. Sasa ashazoea. Hadi anaikula. So huyu dem watu waendelee, acha kudanganya kwa hapa juu ya watoto. Wewe ndio ngapi machano kuja na watoto? Kuna story nilikuwa nasikianga hapa ni confession hata hii.
But then ile story ya yule pastor alikuwa sodomized. Nilisikia. Huyu jamaa aliingia live ya huyo Kaniaru akaiconfess yote.
Si. Gani hiyo? Ule jamaa alikuwa sodomized na pastor?
Huyo pastor. Eh. Si alikuwa pastor, si alikuwa sodom.
Huyo?
Unajua vile aliconfess. Alisema hiyo ni kama ritual. Walisema ni kama ritual
Eh. Watu ni wachawi poa.
juu pastors wengi hufanya hivyo ndo okay. Sijui wanaabudu nini ama nini inawaambia inawapea hizo instructions. Juu wanafanya hivyo ndo seme kama church yao ikue influenced, yani ikue na watu.
So hizo ni kama cult yani.
Yeah, hiyo ni kama ritual sa unafaa ufanye hivyo ndo watu ndo upate followers.
Maricho sasa ka sacrifice sasa. Ndio upate views. Upate sawa follower sasa.
Yeah.
What the fuck? Watu ni wachawi.
Alisema hivyo.
Kuna confession nilikuwa nimecheki. Na mimi nakushow huo dem acha kutudanganya. Akae tu vile yako.
Mm.
Actually, but mimi na feel kuna point nani alikuwa amesemanga hapo. Maboy fulani. Alikuwa anasema polygamy haikuwangi juu ya benefit ya sisi wanaume.
Mm.
Mimi sitaki kujua. Wewe kama utaside na yeye ni sawa. Mimi sisemi opinion yangu.
As in polygamy.
Polygamy iko kwa benefit ya wanaume.
Mm.
Actually, ukiangalia in a right way, iko kwa advantage ya wasichana.
Mm. Explain.
So, like mimi niko na madem sita.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, sita ni wengi. Niko na kaa tatu.
Tano, tano, masaa tatu.
Tatu nne.
Eh.
Sasa tuseme tu nne.
Eh.
Au moja ni side chick.
Eh.
So useme niko na kaa tatu.
Ngoja. Watatu ni main.
Tatu ni main. Moja ni side chick.
Mmoja ni side chick. So fanya tu wote wakuwe main.
Hapana.
Sawa basi. Side.
So iko kwa si benefit yangu, iko kwa benefit yao madem.
Eh. Mm. Mm.
Juu dem hauwezi kuwa uko na quality zote yenye mimi nataka.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wewe unataka nini? Mimi nataka kuna dem ako hapa hivi ameiva. Huyu ni kifaa.
Mm.
Eh?
Lakini hapa.
Huyu kifaa hana akili. Huyu kifaa hana akili.
Obvious. Obvious. Eh.
Eh?
Eh.
Aya, hapo hivi niko na dem ni kifaa lakini akona akili.
Ako na akili.
Lakini kitu hana hajui kupika. Unaona, chakula huu ni takataka tu. Yaani tusidanganyane, ndeshi tu kula chumvi na salad juu.
Shit.
Unaona? So kuna huyu mwingine anajua tu kupika lakini si kifaa. Hata siwezi sema ni dem yangu. Lakini chakula yake ai mufti. Unaget? So iko kwa benefit zao. Wewe sitaki kuja ati nimekuoa. Nataka kukuchokesha ufue, nataka kukuchokesha ufikirie, nataka kukuchokesha upike, ati hiyo tutasumbuana bure.
Lakini unajua, I think kuna point. Lakini unajua mi sipendangi mtu juu ya nani ya juu ya okay, mi hupenda mtu juu ya hizo imperfection zake.
Yeah. Imperfection. What do you mean?
As in, si lazima ukuwe perfect. Mwanzo perfect ndio.
Hakuna mtu perfect, tuanzie hapo.
Eh. So mi nitajaribu kupenda hizo imperfection zako. Nitajaribu tu kuzi
Bro, ai, bwana acha kuwa simp.
walai si eti si kuwa simp as in
Acha kuwa simp. Bwana huwezi kuishi kula chumvi kila siku na chakula kidogo. Ati imperfection unapenda.
hapo kwa chakula wewe kama hujui kupika rudi kwa mamako.
Alafu unasema ati mimi napenda hiyo perfection.
Acha nikae na huyo anajua kupika.
Hakuna, hakuna.
Hata kama
Hakuna ati we ati imperfection inakujanga design.
tutatumia CD.
Vitu
Hiyo wewe kama hujui hiyo ni skill. Kama hujui kupika hiyo ni wewe hata hatuwezi sikizana.
wewe hujui kupika wewe kwanza hata huko unasikiza mama yako. Wewe utasumbuana bure. Wewe bwana wewe enda tu.
Enda. Hujui kupika.
Wewe unaniwestia time. Wewe ishia.
Sawa, enda tu. Au
Hakuna imperfection inakujanga design unapata
unajua kukamua ng'ombe? Sijui, sawa. Sasa enda.
ai ng'ombe utakamua Nairobi wapi?
Enda.
Wewe naye utaka wewe tafuta demu huko Nyaribari Chache huko Kisii. Huko Subukia huko. Wewe tafuta huko Nyeri huko.
Unajua kuchunga.
Eh?
Unajua
Unajua kuchunga. Wewe hizo umeweza kuwa watafuta vitu za babu yako. Babu yako alikuwa anaulizananga hivyo babu yako sasa. Wewe saa hizi bwana tumechange.
Wale hao ndo wanakaa.